Hello. So leo tuta build a simple chatting app ambayo ipo integrated na AI na tutatumia AI model kutoka Google. So Google amelaunch hii model inaitwa Gemini, so and wame provide like API ambayo mtu mwingine anaweza akatengeneza chatting au like any product ambayo ni generative AI. So yeah, nilikuwa inspired na hii article idea generator ambapo kwa mfano labda unataka uandike article kuhusu Flutter, unaweza ukaiprompt then itakuletea multiple ideas. So unasema okay, na sisi tunaweza tuka do something. So nikafikiria building a chatting app, tuseme kama Chat GPT, something like that. Yeah. So tutakuwa tunatumia hii package kutoka Google, inaitwa Google Generative AI. So ukiangalia hapa overview ya package, also samahani, na rekodi hii video mchana kwa kunaweza kukaa na kelele pembeni. Kwa tukiangalia hii package wanasema the Google AI Dart SDK enables developer to use Google state of art generative AI model like Gemini to build AI powered features of and application. The SDK supports use cases like generate text from text only input, generate text from text and image input, generate multi-turn conversions, embedding. So yeah, unaweza uka generate text. Kwa mfano labda mtu unaweza kumwambia okay, akakupa prompt fulani, like a question, then ile AI ikajibu, au labda kutoka kugenerate kitu fulani kutoka kwenye simple text. Ina support kugenerate text kutoka kwenye image, pia ina support conversions, so chatting like okay. So quick start, niliona nitengeneze hii UI kabisa ili tu focus kwenye integration, tu focus kwenye UI. So tuna hii UI. Basically UI yetu haina vitu vingi sana, ina hii chat room tu hapa na hii text. So ipo open kwenye repository ya Flutter Tanzania. Ukiingia kwenye organization ya Flutter Tanzania utaikuta hapa nimeandika chat AI. So unaweza ukaipata hii UI yote. Yeah. So kwenye hii UI basically tuna screens, tuna screen moja ambayo hii screen ina app bar hii hapa juu. Then ina hii hapa list builder ambayo ita loop text zetu zote, alafu then tuna hii component ya hii hapa input ya text ambayo ni hii hapa, ambayo kwenye input, kwenye hii component tuna hii take form input, na tuna hii hapa icon ya send SMS, then tuna hii function ambayo tutakuwa tuna call kutuma message. Then yeah, another thing, kuna some components tu hapa kama bar, app bar, text input, tuna component kwa ajili ya chatting. So yeah, also yeah, I think that's it. Okay, so tukirudi kwenye SDK yetu hapa, tuangalie step zao. So kwenye SDK wanasema cha kwanza unabidi upate API key, na wanasema using Google SDK requires an API key, C hapa. So tuta open hii link. So anasema get an API key. To use an API, you need the API key. You can generate API key from Google AI Studio hapa. Kwa uta click hii link, so uta search Google Generative AI package, then uta click hii link, then baada hapo utakuja uta click hapa.
Then steps za ku, okay, let me see. The steps ni very easy kupata API key yao. Okay. So yeah, hapa tu utakuja hapa, then yeah, utafuata hizi steps kugenerate API key mpya. Mimi tayari nimesha generate ya kwangu, so tutaendelea. Okay. So baada ya hapo tukia tu install hii package. So utatumia any command hapa, unaweza ukacopy hii ukaipaste kwenye pubdev, pubspec hapa. Mimi tayari nilikuwa nimesha install nayo tayari hapa, no, hii hapa. So let's continue. Then baada ya hapo kuna simple, like a simple sample hapa. Hii basically tu ni kwa ajili ya kuprompt, generate text, lakini nitatumia hii hapa. So nitatumia hii docs hapa. Hii ina mfano mzuri, like ina mifano yote ambayo sisi tunaweza tukaifanya humu ndani. So kumbe quick start, we started with Gemini API in Dart. So hapa nakwambia watatuelekeza kwanza jinsi ya ku set up, then tunaweza tukaona hizi functions zote hapa, lakini sisi tuta focus na hii. So wewe mwenyewe ukipata muda unaweza ukajaribu hii, ukajaribu hii, like generate text from image, yeah. Lakini sisi tuta focus na hapa. So tuanze step ya kwanza, ni kupata API key, na wanatushauri ku secure API key. Kwa nakwambia, so hii tumeshaifuatisha step ya kupata API key. Wanakwambia keep your API key secure. We strongly recommend that you do not include API key direct in your code or check files or not the API version control. So yeah, nadhani kwenye API key unaweza ukatumia hii package hapa inaitwa flutter.env. Nakwambia load configuration at runtime from .env file which can be used through the application. So mimi tayari nimeshatengeneza hii .env file yangu na tayari nimeshaweka API key humo. Kwa utaifuatisha hii package tu, namna ya kuitumia ipo easy, then utaweka API key yao. So basically unachofanya ukisha install package uta create .env file, kwa mfano kama hapa mimi nilivyo create hili, then baada hapo utaenda uta define variables zako. So kwa mfano unaweza kaandika labda API key sawa sawa, then ukaipaste ile API key, alafu utakuja tu kwenye assets uta include. Mfano ukifungua hapa utaona hapa mimi kwenye assets nime include .env file. Then yeah, wanapewa na shauri kwamba kama unatumia GitHub hakikisha isiende kwenye version control, so include .env file iliyo ignored na GitHub. So yeah. Then baada ya hapo utaenda kwenye your main function hapa, utaload ile file .env file lako kama hapa umeload. Then baada ya hapo unaweza ukalitumia. So kulitumia it's easy. Kwa mfano let me see, nadhani nilikuwa ni hapa. Yeah. So utakuja tu utaiload ile env file yako, then utachukua ile variable uliyoandika, utakuwa umesha access. So yeah, that's the first part ya kusecure API key. Okay, keep API key secure. I strongly recommend that you don't include or snippet. Okay. So tutaendelea baada ya hapo. Tayari tumesha install package yetu Google Generative AI ambayo ndio hii hapa. So then wanatuambia initialize before you can make any API calls, you need to import and initialize the native model. Access from environment variable API key. Okay, so hapa ndo tuna initialize model yetu. So So nafikiri kwa mfano tukirudi hapa juu, tukija hapa wanakifanya hichi kitu pia. So tutaenda tuna huu mfano ambao ni kwangu naona ni mwepesi zaidi. Okay. I think kuna mfano niliuona ambao ni mwepesi zaidi ya huu nilikuwa nautumia. Let me see ilikuwa ni wapi? Okay, so mbaya. We'll with this. So kitu cha kwanza, huu ndio mfano wetu. So kitu cha kwanza inabidi tuwe na tupate access ya API key yetu. So function zote za kutuma key, za, no, za kutuma SMS nitazifanyia kwenye hii component ambayo ni hii hapa imeandikwa message input. So mimi tayari nimesha load key yangu hapa. Another step ni niwe na function ambayo like niwe na function ambayo sorry. Okay. For text only use, unasema for text only input use Gemini Pro model. Okay. So kitu cha kufanya nafikiria sehemu nzuri ya kuinitialize hii. Okay. Kwa wepesi, kwa kuwa tunaitumia hii function sehemu moja. So ukiangalia kwenye hili file langu, okay, so basically nina hii hapa item ya kwanza ambayo ni input. Hii ni input yetu ambayo ndo hii hapa. Then baada ya hapo nina hii hapa arrow kwa ajili ya kutuma, ya kucall function. So hii arrow ina icon button ambayo hii icon button ikiwa pressed cha kwanza. So hapa nina hii variable ya onChange. Ninachoangalia ni kwamba at least tuwe na minimal text length. So naangalia at least length is kuanzia 4, then tutasema hiyo text ni valid. Kwa mfano hapa tukiandika hello, you see it's a valid text, so tutamruhusu mtu atume SMS. Right? Then kitu kingine, na mtu akiclick hapa na call hii function. Kwa mfano labda tukiandika labda debug print, so debug print say hello, utaona kwamba like akiclick hapa we are calling this function. So kila kitu tutakifanyia hapa kwenye kutuma SMS. So tunaweza tukajaribu. So first thing first, to initialize model yetu. So tutakuja hapa na tukaandika initialize model. Okay, so you see variable yangu ya API key inaitwa API key, ndio variable yangu. Then so tukiangalia inapokea vitu vingi. So inapokea model, inapokea API key, tumia API client, config. Ngoja tuangalie jinsi config inafanya nini. Kwamba create new back by generative model named model. The argument can be a model name such as Gemini Pro. Okay. Then API key. Okay. HTTP client, Niangalia wapi ameandika generation config. Hapa, yes, but okay. Nakumbuka kuna mfano nilitumia ambao haukuwa na hii. Let me see. Max output token, the maximum number of tokens included in the current. Okay, I'm not so sure about this, but continue nayo. Then kitu kingine nakwambia tuna initialize chat yetu. So hapa tume initialize model, bidi tu initialize chat. Initialize, tuna initialize chat. So hapa tutacopy tu hii, then tutai modify. Okay, so kwenye chat tunasema ni model dot start chat. So ukiangalia hapa nakwambia okay, start a chat session that will include this model to respond to messages. Kwa hapa hii ina start session yetu ya chat. So kuna hii inapokea history, like unaweza kuwa na chat ambayo ina any kind of history, labda watu washa kuchat before. So kuna kitu ambacho nilikiona, I tried to understand lakini sijaelewa vizuri, but it's useful kuitumia. So hapa text ya kwanza nitaandika your name. So tuta like tutai command hii package, right? Tutai command hii model kumwambia jina lako ni nani. So nitaambia your name is Pros, and so sorry, natumia double quotation nje. So your name is Pros, you'll be chatting with cool people here. Another thing, kuna hii model. So hii nilichokuja kugundua is like, okay, content.model ni response kutoka kwenye model. So hii ni text from client, hii ni kutoka kwenye model. But kwenye history usipo include content.model ni return error. Not so sure kwa nini, but nimejaribu pia kumuuliza hapa, kuiuliza model yenyewe haikuwa na exact answer, but so yeah, you need kuinitialize hii pia. Kwa tunaweza tukasema hey welcome. So hii ni response kutoka kwa Gemini mwenyewe. Hey welcome, how can I help you? Okay, so tumeinitialize chat yetu. Then we can copy this ambapo nasema send new text. So hizi zitatuma like, sorry. Let me take it here. So hizi zitatuma like a new text kwenda kwenye model, then model itatuletea response. So hii ni function ambayo itakuwa called nikipress hii button. So tunaweza tukajaribu. Okay, ngoja tuone. How can I help you? How many? Okay, so sitakwambia. Okay, let's try simple thing. So ata debug print response yake. So tutamuuliza what is your name again. Okay, so hapa tutatype ili tu activate button. Okay, it will take some time. So unaona anatuletea response kwamba my name is Pros, right? Naweza tukajaribu I have a question. I have a question, right? Then let's try tuna response yake, sure I can help, what's your question? So That's it. Tayari inafanya kazi, right? So tayari tuna chatting experience yetu. Kilichokuwa kimebakia ni ku render out this process hapa, right? But basically ni hivyo. Tuna like, what can I say? We have a question, we have a response, hivyo. Okay, so we can try another question, good question. When did Tanzania got its independence? I don't know, it's a typo error, right? Let's see. Tanzania gained its independence in here on 9 December 1961. So boom, everything is working, right? So nachoweza kukifanya, since tayari tulikuwa na hii hapa input na tunapata value kutoka kwenye input hapa, ukiangalia tuna hii hapa text editing controller. What we can do, tunaweza tukatuma kabisa hii message, right? So dot text, right? So we have our value here. Then if we send hi, how can I help you? Yeah, okay. Should I use Flutter for my next project? Then send. Let's wait for the response. What? We got a null. Okay, I'm suspicious with this. Let me see. We got a null response. I'm not sure why, but I'll copy this. Then I will refresh and paste it and send it again. Hopefully there not be no response. Okay. Okay, so yeah, we have a pretty wrong message here. So very wrong message. How can we display it kwenye hizi? Okay, so factors consider when deciding whether to use Flutter on his project. Pros. Hey, what? That was a long message. Let me see. Okay, so. Oh, damn. Okay, so how is this even? Are these different messages? Okay. Okay, let us see. Text. Remember the text content of the first part of the first candidate. Okay, so nasema, so okay. Hii text ni kubwa na inaonekana kama hizi ni multiple texts. So okay, that can be referred to. Okay, the text content of the first part of the first candidates, if any. If the prompt was blocked or the first candidate was finished for a reason. Okay, or in accessing this text will throw a network exception. If the first candidate content starts with an text part, this value is a text. If there is no candidates, Or if the first candidate does not start with the text part, the virus. Okay, so and candidates response from the model, prompt feedback return. Okay, so candidates is a list, right? Okay, so let me see. So got this idea, so we can try to repeat for int I plus 0, I is res or yeah, I is res dot response dot candidates dot length, then I plus plus, sorry, yeah, I plus plus, so let's just debug print each candidate dot candidates, I, right? Dot, wait, what? Finishing messages, candidation metadata, model content generated, turn from the generated content, finishing reason, the reason why the model stopped generating tokens. So finishing messages, set, okay, so I think it's a content dot load the produce of the model parts. Hey, what? This is very long, but okay, let us make it very simple. Kwa ni mfano, we just use response, sample message we are getting. So yeah, so we just use this one. Tutatumia hii hii. Okay, so we have everything in action. Kilichobaki ni kudisplay his message. So Okay. So at first nilikuwa nimezitenganisha hizi component mbili, ni component tofauti and messages tunazi display huku. Kwa hiyo cha kufanya nitaikopi hii yote, nitaihamishia hapa, nitaihamishia hapa ili iwe rahisi kuna nini. Yeah. So nitaikopi yote. Copy, then nitaiondoa hii, nitaweka hii. Nitaikopi, then nitakopi hizi variables, test paste hapa, test paste hapa, and dot from a library. Yeah, then we have this function here. I will paste it also here. Generative model. Okay, continuous. Then yeah, so we can delete this. Can delete this and yep.
Yo. Okay, so it's recommending me kutumia API key neno moja. Come on. Okay, like this. API key. Okay. Yeah. Hopefully still working. Still working, still working. Hi. Okay. Hello. Yeah, still working, still working. So nitatengeneza hapa listi ambayo ita contain, so itakuwa list ya map, list ya map. List ya map ambayo hii itakuwa na nini? Messages. Hii ndo ita contain messages zetu zote. Alafu okay, so initial value itakuwa ni empty. Alafu tutakuja okay, so tutenganishe kwanza tu hii part tayari tulishadili nayo, hii ndio tulio copy ya messages. So hapa kwenye hii expanded tuna hii list view dot builder ambapo hapa ndo tuna display messages zetu. Okay, so messages dot length, right? Then value. Okay, so tunaweza tukasema final map. So hii map itakuwa ni ya map ni ya string dynamic. So structure ya hii map tunavyotaka iwe kwamba tutakuwa na message, tutakuwa tuna message yenyewe labda hello, right? Sorry, labda hello, alafu tutakuwa na hii value tujue kwamba imetumwa na ni response kutoka kwenye model au ni imetumwa na user. Kwa hii tuta identify kwa kutumia maybe sender. Kwa ikiwa true atakuwa amesend client, ikiwa false amesend model. So tutakuwa ni map ya string dynamic, tunasema value itakuwa ni sawa sawa na messages index, right? So hapa itakuwa na value ya, so imeondoa const, hii itakuwa ni message is sent by user, so itakuwa ni value, itakuwa ni sender, right? Itakuwa ni sender hivi, sababu tuna hii like component ya hii single chat. Yeah, kwa hii single chat inapokea is sent by user, kujua is either display huku au huku, message hiyo and time ambayo nadhani haitumiki sasa hivi time, so hata tukifuta haitumiki, right? So na hapa tunaweza tukaitoa sababu tunapitisha empty string. Okay, so tutakachofanya ni kwamba The time user hapa amesend a message, so tuta insert
Tukituki.
to our message library, so message variable.
Hiyo accessories tayari ya kwako inamaanisha iko updated kuliko ya kwangu zenye imekaa.
Variable.
Kwa hiyo ukifanya tena ukishapata tena utaleta kifaa tena kwa mpya, inakuletea
So tuna more explanation, tunasema this is the user
waunganishe tena.
who
Amweti.
sent the message, right? So tuta init state, tuta set state. Kwenye set state tutasema messages dot add value, tutakuwa na sender true true, then message, sorry, message itakuwa hii hapa ambayo tunaituma, ambayo ni value tumeipokea kutoka kwa user. Yeah. Okay. Let's see something like this. So hapa tuna inasendiwa message, ndio? Then nataka nisikilize. Then we have a then hiyo. So hapa tutakapopokea response tutakuwa na hii value, ambapo so kitu cha kwanza tuta clear a message in, okay, so tuta clear input value from the user. So tuta clear hii message inayotumwa hapa. Hicho ni kitu cha kwanza. So tuta init. So okay, no, tunaweza tukafanya vyote kwa pamoja. Okay, so then add the response message, the messages, right? So tuta set state, set state. Cha kwanza tuta clear message, tutasema text controller dot clear, right? Tuta clear, then tuta add something like this, take 3, so clear, then add response, add response. So sender itakuwa ni false, ambao tusema false itamaanisha ni nanilia ni kutoka kwenye model message tuliopata. So tutaandika value text, yeah. So ngoja tu refresh. So at first hatuna message yoyote, so let's try kama inafanya kazi. Also for safety let us debug print, debug print the return message. So value dot text, tuone kinachofanyika. So yeah, fresh, andike hello. Yeah, so hello imeenda hapa. Then yeah, so tumepata response kutoka kwenye chat, kwenye model, right? Nasema hi, my name is Bruce, how can I help? Okay, I have a question.
Sure, go ahead and ask your question. What can I ask? Niulize nini? Okay, so nataka niulize swali simple. So where, okay, so let's see. Okay, the tallest mountain. Yeah, so yeah, the tallest mountain above sea level is Mount Everest, which see here. Oh, so sorry. What about Mount Kilimanjaro? So waiting for the response. Oh. Tunaweza tukaweka like a loader here ambayo itaonyesha kwamba ina load. So whoa. We have a message over here. Do, do, do. Mount Kilimanjaro, general information, location, hiyo hiyo Northern Tanzania. So yeah, it's a good experience. So yep. Hivyo unaweza ku build a simple generative chat AI kwa kutumia Gemini